This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
E bwana, kwa siku kama mbili tatu hivi kulikuwepo na stori ambazo zilisambaa kwa ghafla sana kwenye mitandao ya kijamii, tena kwa kasi ya 4G, na zikapelekea stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku taharuki ikiwa imeteketea na kusambaa kwenye midomo ya watu wengi, especially wale ambao wanafuatilia tamthilia ya Jua Kali wakimtafuta Maria wao, huku pia wale wapenda mziki wakimtafuta Mimi Mars, maana zilivuma story yu mahututi, mara amefariki, basi ikawa tafrani kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanataka kujua hali yake. Sasa kutokana na kuwepo kwa stori za tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, rasmi Vanessa Mdee akaamua kutoa tamko akiomba mashabiki wa Mimi Mars pamoja na familia ya kina Vanessa Mdee waache kuendelea kufuatilia ama kudig into what is happening kwake Mimi Mars, kwa sababu wao kama familia wanajaribu kuhandle kile ambacho kimetokea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Mdee ameweza kushare ujumbe akiwa ameandika hivi: "Our family appreciate the well wishes, please respect our privacy as Mimi Mars heals. Tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu. Mimi Mars anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu sana. Heri ya mwaka mpya." Akamaliza kwa emoji za upendo na ya shukurani hivi. Sasa ni katika kutoa taarifa kwamba ni kweli Mimi Mars hayupo sawa, lakini anaendelea kupata nafuu, na hili limetokea baada ya Mimi Mars kupata ajali mbaya siku kadhaa kabla ya, naweza kusema ni baada tu ya Krismasi, kwenye hizo tarehe za Krismasi hapo alipata ajali mbaya ambayo ilimpelekea kuumia sana sehemu za kichwa, na saizi yupo Moi ambako anaendelea na matibabu, huku pia familia yake ikiomba ndugu, jamaa, marafiki na watu wa karibu ambao wanaendelea kuulizia hali ya kwake Mimi Mars wawe na amani, kwa sababu familia inataka kufanya hili jambo lisiwe la kimitandao bali liwe la kifamilia zaidi. Anyway, hiki ndo kitu ambacho mashabiki wengi walitaka kukisikia, kwa sababu wengi tayari wamemisi kumsikia Mimi Mars. Mnajua ameachia ngoma yake Asalamu Alaykum recently, na alikuwa akiendelea na challenge ya hiyo ngoma, ghafla tu akawa ametoweka na watu wakawa wanapata wasiwasi kutamani kujua ni nini exactly kimemtokea, especially kwa sababu kila kilichokuwa kinasikika zilikuwa ni kama vumi tu, hivyo ziliweza kuleta taharuki mingi kwa social media. Lakini all in all, kila kitu kipo sawa. Vanessa Mdee katuhakikishia hakuna baya ambalo limemtokea Mimi Mars. Endelea kuifuatilia Tanza Live TV, utaweza kupata update nyingi zaidi kutoka sehemu mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada na kutakia siku njema. Endelea kuipa sikio Wambui Media, unapendwa sana hapa. Kwa heri.